Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina ninaitwa Retired Colonel Bonaya. Mimi ndio mwenyekiti wa CIPK, Council of Imam and Preachers Isiolo County. Nashukuru Mwenyezi Mungu ambayo ametujalia, ametuneemesha. Isiolo County ni county ambayo ni kwa katikati ya Kenya, ni kaunti ambayo njia aina tofauti zinaingia na unakuta kuna mambo mengi zaidi. Wakati ya mbeleni ilikuwa kuna Wakristo na Waislamu wanakorosana hapa na pale, lakini wakati watu wa dini wakakuja pamoja, wakasikilizana, wakakaa pamoja, wakaita mashekh, wakaita mapasta, wakaita wazee, wakaita wamama, vijana, tukazungumzia mambo ya conflict ya dini iliisha, ikawa saa hii kila mmoja anajua haki yake na kukaa kwa amani kwa jirani pamoja. Kwa hivyo hiyo yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, sio nguvu yetu, na tunaomba hii ziendelee namna hiyo, na tukue maundugu na madada, tukae kwa njia mzuri pamoja, kwa sababu sisi yote ni moja, watu ya kaunti moja, watu ya nchi moja. Kaunti akituharibikia ama serikali Kenya tukiharibikia, hatuna nchi ingine ya kukimbilia ama ya kwenda. Kwa hivyo tunaomba watu akuwe pamoja kwa njia mzuri. Jambo ambayo inatusumbua zaidi katika hii kaunti ni ya kwamba mambo ya hii dawa ya kulevya, drugs, amesumbua vijana yetu sana. Hii ndio ameleta vijana chini zaidi, na ikiwa itaendelea namna hii, basi generation ambayo itakuja itapotea. Kwa hivyo tunaomba wazazi mahali wako, kila mmoja ashike mtoto yake, ajue hii mtoto anafanya kazi gani, marafiki yake ni nani, na wanatembea na nani. Hii ndio jambo ambayo tunapatia wazee na wamama, kila nyumba angalie nyumba yake. Usiseme ya kwamba ni kijana yangu yuko na free unawaachilia, msichana yuko na free unawaachilia, sababu hii ni jukumu yako wewe baba na wewe mama. Hiyo ni jukumu yako ambayo Mwenyezi Mungu atakuja kukuuliza wewe umeelewa hii mtoto namna gani? Umeelewa kwa misingi ya dini, misingi ya heshima, ama umewachilia, umezaa tu basi umewachilia? Utakuja kuwa utaulizwa. Ndio Mtume katika hadithi anatuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila moja ni mchungaji na itauliza yale ambayo atachunga. Kwa hivyo kama wewe ni mama utachunga nyumba yako, utachunga mtoto wako. Kama wewe ni baba utachunga nyumba yako, utachunga watoto wako. Wewe ndio baba, wewe ndio kichwa, na wewe ndio utauliza zaidi. Kwa hivyo kila moja ina masulia ambaye inakuwa juu yake. Masulia inaanza kutoka kwa mama na baba mpaka kwa gavana ambayo inasimamia hii kaunti, na yeye pia ni jukumu kubwa sana hapo juu yake, na itaulizwa, sio ati kwa sababu yeye ni gavana tu hataulizwa, ataulizwa. Kila wenye madaraka katika hii kaunti itaulizwa. Kama wewe ni polisi utaulizwa uliochunga ni gani. Kama wewe ni gavana utaulizwa, kama wewe ni shekhe utaulizwa, kama wewe ni maalim utaulizwa. Kila moja yetu, kama wewe ni viongozi wa kabila utaulizwa. Kila mmoja wetu lazima tuchunge hiyo viongozi, uongozi wetu lazima tuwe tujichunga, na dunia ni kidogo, kesho tutaondoka, na wakati tutaondoka, kama hujatekeleza wajibu ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea, basi wewe utakuwa kwa shida.